Kama tunavyoona bana kwenye EP ya Kani kama Kani Mbosso Khan kutoka Bara Beach, tuko na Madam Rita BSS ndo nembo ya mtaa. Leo bwana tunataka tuzungumze naye machache tu kidogo ambayo yanaweza akatusaidia kutoka kwake. Madam, sasa hizi
Nzuri.
kwanza hongera, maana tunaona mara nyingi tunakukuta kwenye event ukiendelea kusupport wasanii.
Asante.
Tuzungumzie kwanza EP ya Kani kutoka kwa Mbosso. Umezisikiliza nyimbo zake. Nyimbo ipi ambayo madam anasema si nyimbo fulani imenigusa sana?
Mimi ni fan wa Mbosso sana. Kila nyimbo ya Mbosso inanigusa. Yaani basically nyimbo ya Mbosso naipenda. Yaani sijui nikwambieje. Kila nyimbo ya Mbosso moja au nyingine zote nazipenda. Hiyo ambayo kama hiyo namtangaza nimeipenda, na nyimbo yake zingine ambazo yani sijui nikwambieje. Kila nyimbo ya Mbosso mimi naipenda.
Mbosso toka anaanza mpaka still sasa hivi wanazungumza ni msanii mwenye heshima. Kwa Madam Rita kwake anamchukuliaje Mbosso?
Mimi nikwambie ule ukweli, Mbosso tangu nimjue mpaka amekuwa star, ameingia Wasafi. Mbosso ni mtu fulani hivi ambaye ana unyenyekevu sana, ambaye ana heshima sana. Mbosso ni mtu ambaye hajawahi kujisikia kama ana ule ustar. Mbosso ana following kubwa sana, watu wanampenda nje ya Tanzania, hapa Omani, sijui Mombasa. Lakini Mbosso kila kukutana naye ni yule yule Mbosso ambaye hajawahi kutoka. Mbosso ana heshima sana, Mbosso yuko humbled, yani hajawahi kujua kama yeye ni star vile. Yani Mbosso anajifanya nijisikie kama mimi, kwa sababu Mbosso yuko kama yeye, lakini ile ustar hajawahi kumuingia kuona kama inabidi nifanye hivi, mimi ni star, mabouncer, sijui vitu gani. Mbosso hana hizo. Mimi ni shabiki wa Mbosso kindakindaki. Mbosso ni star, lakini Mbosso is real.
Okay, madam umekuwa uko karibu sana na Diamond miaka mingi, tunaweza still mpaka leo hii bado ni kijana wako na unaendelea kumsupport. Diamond kwa madam anakaa kama nani?
Diamond anakaa kama mtu ambaye namkubali sana, mtu ambaye mimi najua watu ambao hawakijui kuhusu Diamond. Diamond ni mtu mwenye akili sana. Diamond ni mtu ambaye ni mpambanaji sana. Diamond ni mtu ambaye halali. Diamond ni mtu ambaye ni fighter. Diamond ni mtu ambaye kuna vitu vingi watu havioni kutokana na anavyoonyesha watu kwenye mitandao, lakini yeye maisha yake ni mtu ambaye ni mpambanaji, ni mtu ambaye halali, ni mtu ambaye ni fighter, ni mtu ambaye hapo alipo amepafightia yeye kama yeye. Kwa hiyo mimi kuanzia ninapomjua Diamond, tangu ninapomjua Diamond, level ndogo nilimjua Diamond, nilimwelewa kama ni fighter. Kwa hiyo Diamond is a fighter. Mnyonge mnyongeni, that boy is a fighter. Whatever he has, he deserves it.
Okay, Diamond bana amekuwa ni mtu ambaye anawasaidia wasanii ambao hatukuwajua kabisa kwenye industry. Tunafahamu Madam Rita pia anapita mikoa mbalimbali kusaidia wasanii ambao hawajulikani na wengine wakawa na majina kama kina Kayumba na whatever. Lakini hao hao watu ambao anawasaidia nyuma ya pazia wakirudi wanakuja kumzungumza vibaya. Kwa Madam Rita hii anaizungumzaje?
Kumzungumzana ni vibaya.
Wanamzungumzia Diamond kwamba labda ni mnyonyaji au ni mtu ambaye yuko tofauti nao.
Hivyo ni vitu vya kawaida, vinatokeaga vitu vya kawaida. Lakini ukisimamia ukweli, ukisimamia what you have to say about it. Saa ingine watu wanaongea vitu kama vile wanataka kupata kiki zaidi au vitu kama hivyo. Unajua sasa hivi maisha kuna ile kiki, hata kama mtu amekutendea vizuri, ukigeuka naye inatengeneza kiki. Kwa hiyo ukiwa una akili kubwa haikusumbui.
Madam, season mpya ya BSS Tumeona mmeamua kuchukua wale watu ambao walishiriki katika misimu kadhaa iliyopita na kuwashindanisha katika msimu mmoja. Mlifikiria nini kuja na hii idea hii?
Tufikiria kwamba tunapata kupitia misimu yote hiyo tulikuwa tunakutana na watu wenye vipaji vikubwa sana ambavyo walikuwa wanajulikana wote wana level moja na washindi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kuchagua mshindi. Kwa hiyo tukaona kwamba hawa watu wana deserve a second chance kwa sababu yani wote walikuwa na qualities sawa na mshindi, na tukamaliza msimu wakaingia ground na tukaona kama vipaji vyao vitakuwa havionekani, tukawapa second chance, yani watu waone tena vipaji vyao tena, kwa sababu kusema na ukweli mshindi kumpata alikuwa ni ngumu sana, alafu watu walikuwa wanamfuatia, watu walikuwa na vipaji sana. Kwa hiyo tukatoa second chance kwa washiriki wengine ambao wana vipaji, watu waone tena, hata kama wasipokuwa washindi, watu waone tena, wawape nafasi ya kuwachukua, kuwa manage na vitu kama hivyo.
Una kitu gani sasa cha kuzungumzia kwenye albamu hii au EP hii ya Mbosso Khan, madam, kwa neno la mwisho?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso Khan. Yeye mwenyewe anajua. Hata imbe nini. Yani mimi ni shabiki mkubwa sana Mbosso Khan, nampenda sana na analijua hilo, na yani katika wasanii ambao nawakubali Tanzania hii, namkubali sana Mbosso Khan. Yani sana sana sana. Tangu mwanzo kabla ya haya mambo, before and all, mimi namkubali sana Mbosso Khan. Yeye mwenyewe anajua. Katika wasanii na wapenda Tanzania, Mbosso Khan number 1.
Nashukuru sana madam.
Asante.
Asante sana.